صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا، وصل ربي على الهادي وعترته وصحبه من لطي الدين قد وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهجروا وله آووا وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله فانتصروا.
نشروا وقد نصروا
أزكى صلاة وأنماها وأشرفها.
Kuna umuhimu wa kuwalea watoto wetu kimaadili ya Kiislamu. Hilo tulizingatie sana, kwa sababu jamii yetu kila tunapokwenda tunaona mambo yanaharibika sana katika jamii, lakini nadhani chanzo chake kikubwa ni maadili kutoka utotoni hayajawekwa sawa. Vijana wetu wafundishwe dini yao vizuri, wafundishwe kitabu cha Mwenyezi Mungu, wafundishwe tabia njema, tutapunguza matatizo yanayotokea ukubwani. Leo katika jamii kumejaa madhila, udhalilishaji tunausikia kila siku ya Mungu, madawa ya kulevya yanaongezeka, lakini alimradi hata wizi, watu wamekuwa wakilalamika sasa hivi katika mashamba yao, inabidi uwe makini kweli, lakini mazao yako unaweza usiyapate. Hayo yote ni kwa sababu ya ukosefu wa maadili katika jamii, hususan wa vijana wetu. Kwa hivyo mimi nikazie pale aliposema khatibu wetu leo kwamba upo umuhimu wa kuwalea watoto wetu vizuri, na malezi hayo yanaanza katika nyumba za Mwenyezi Mungu kama hii. Shajengewa msikiti, kama kuna madrasa sawa, kama haipo msikiti utumike katika kuwafundisha watoto wetu malezi mazuri. Tutaondoa matatizo mengi katika jamii.
Ndugu zangu watukufu Waislamu, hawa watoto wetu sehemu kama hizi, na kusudia kama huku kidogo kuliko kwa kando ya mji, mashamba mashamba, huku wale watu wenye ufisadi wa kufisidi jamii wanapoona kidogo mjini watu wameamka amka, hukimbilia sehemu za huku, wakaja wakatoa vipipi na vitu vingine, kwa sababu tu wanawaona watu wako shamba hawajaamka bado. Na huu ukawa ndio mwanzo wa kuharibiwa watoto wetu. Hii misikiti ndugu zangu itusaidie sisi kuamka. Tuamke na tuamshe watoto wetu na tuamshe jamii yetu kiujumla, tuiamshe nchi yetu. Tusikubali kuharibiwa mila na desturi zetu zilizokuwepo katika dini yetu.